Kuna kamsemo kamoja kanasema usikate tamaa. Yes, Waingereza wanapenda kusema never give up, never give up ever. Usikate tamaa hata siku moja. Haijalishi unapitia katika mambo gani, haijalishi unapitia katika mizengo ipi, basi unaambiwa basi usikate tamaa. Mfano hii nimependa kuzungumza kutokana na kijana ambaye hadi sasa hivi amekuwa akipambana na maisha na vizingiti vingi sana. Unajua kuna mtu mwingine akitendwa, kwa mfano akifanyiwa kitu kibaya na mpenzi wake mmoja tu, basi kwa namna moja au nyingine anaacha au anaanza kufanya vitu ambavyo sivyo na anaanza kuwachukia wasichana. Lakini pia kuna watu wengine pia akiacha hata kazi moja, alikuwa anafanya kazi labda nzuri inamuingizia kipato, basi kwa namna moja akishaiacha tu hiyo kazi anaanza kuchukia kazi zake nyingi. Lakini isitoshe tu kusema kwamba yes, Harmonize ni kati ya vijana ambao wametufundisha kutokata tamaa, tujitume na tusikate tamaa. Tukumbuke kwamba Harmonize ni kati ya watu ambao wamepitia misukosuko mingi sana ya mapenzi. Licha tu ya kupitia misukosuko mingi ya mapenzi, Harmonize pia amepitia misukosuko mingi sana ya kibiashara na sehemu zake za kufanya kazi. Ikumbuke kusema kwamba hapo zamani za kale tulikuwa na masuperstar wengi sana, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, tunasema bahati mbaya kwa sababu ya hadi leo hii hatunao tena, wamepotea katika ramani na wameanza kufanya vitu vingine tofauti na malengo yao makubwa ambayo walijiwekea katika tasnia ya muziki. Lakini Harmonize kutoka atoke WCB amekuwa ni kijana ambaye ni fighter, ni kijana ambaye ni mpambanaji, akajiunga kwenye lebo nyingine na kufungua lebo yake hiyo kubwa ambayo inaitwa Konde Gang, na hapo hapo akaanza kujiita majina fulani ya ushindi kama Jeshi, lakini pia akajiita majina fulani ya nguvu kama Tembo. Harmonize amekuwa yes, ni mtu ambaye amepitia katika mahusiano, sasa hivi ni kama mtu wa tatu officially, wale watu ambao wanafahamika na wale watu ambao walikuwa yes, wametrend sana kwenye mitandao mbalimbali. Harmonize alikuwa na mpenzi wake wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anafahamika kama jina la Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper yes, ni binti au ni mwanamama ambaye kwa mara ya kwanza kabisa amekuwa na yes, Harmonize. Harmonize kipindi hicho ni mdogo sana, ni underground sana, na kwa namna moja au nyingine Harmonize alionekana kama anampenda sana Jacqueline Wolper, japokuwa mapenzi yao hayakudumu na Harmonize kusonga mbele, wanasema kumove on, aka move on na kukutana na mwanamama Sara au mwanadada Sara. Nasema mwanadada Sara kwa sababu hadi sasa hivi officially hatujajua kwamba Sara ana mtoto gani, japokuwa ninachojua kwamba Sara na Harmonize hadi sasa hivi ni watu ambao yes, ni marafiki, ukizingatia kwamba hawako tena kwenye mahusiano. Harmonize baada ya kukorofishana na mwanamama Sara TZ alijiunga moja kwa moja kwenye mahusiano na mwanadada kutoka Tanzania, kutoka Bongoland. Mwanamama huyu au mwanadada huyu ambaye ni msanii wa Bongo Flava, yani actor movie mzuri, na alijikuta ameangukia kwa Harmonize ambaye kwa namna moja au nyingine Harmonize sasa alianza kuonyesha mapenzi ya dhati kabisa na kuwa naye bega bega. Kati ya mahusiano ambayo Harmonize hadi leo anasema kwamba hakutarajia kabisa kwamba anaweza akampiga chini, basi ni Frida Kajala. Frida Kajala na Harmonize wanaonekana kupendana sana, japokuwa inaonekana Mungu hakupanga, na Harmonize kwa namna moja nyingine inasemekana alidondokea kwenye mtego wa Paula Kajala, mtoto wa mwanamama Frida Kajala, na ikatokea kama sintofahamu hivi na Harmonize na Paula Kajala na Frida Kajala mamake Paula Kajala, mahusiano ndio yakakata vile, na hadi leo hii tunamuona Paula Kajala akibeng akihang over pamoja akila bata sehemu mbalimbali pamoja na yes mwanababa mwenyewe mkali mwenyewe babake na Jaydan ambaye anajulikana kwa jina la yes Mnyakyusa, huyo anajulikana kwa jina la Rayvanny. Rayvanny before that alikuwa pamoja na Fahyvanny, lakini akaona angukie kwenye penzi la bibie angukie kwenye penzi la bibie.
Paula Kajala. Lakini leo hii tunaendelea kuzungumzia story ambayo inamhusu sana Harmonize na mahusiano yake ya ndani sana. Yes, haijalishi Harmonize amepitia katika mahusiano gani, lakini hakukata tamaa na mara mwisho kabisa amekuja kudondokea kwa mzungu tena. Inawezekana au watu wanasema Gigi alikuwa anahojiwa, alisema alikuwa anajua moja kwa moja kwamba Harmonize anapenda sana ngozi nyeupe, na ndio maana leo hii Harmonize amemleta tena mtoto chotara ambaye anafahamika kwa jina la Brian Tracy. Brian Tracy ni mtu ambaye anatokea katika jamii ya Kimarekani na ametokea kumkubali sana Makonde huyu kutoka Mtwara. Na mambo yanaendelea kama hivyo. Tumeona video mbalimbali ambazo mzungu huyu amekuwa akifundishwa Kiingereza, Kiswahili na Harmonize, na Harmonize amekuwa akimuonyesha sehemu za mwili na kumwambia kwamba hii inaitwa paja, hii inaitwa kifua, hii inaitwa mguu. Unajua hata wale walimu wa Kiingereza kama sikosei, sehemu ambao huwa wanaigusa sana kwa watoto wadogo wanaotaka kujifunza Kiingereza kwenye level za kwanza kabisa ni parts of the body. Lazima mtu ajitambue na ajue sehemu zake za mwili, ili anapomuuliza hiki kitu ni kitu gani, basi mwambie. Na hivyo hivyo Harmonize ameonekana akimfundisha mzungu. Kama unavyoona hapo video, ndugu mtazamaji, tunaona Harmonize akimfundisha mzungu sehemu za mwili zinaitwaje kwa Kiswahili. Ni jambo jema, lakini haikuishia hapo. Harmonize ameonekana na huyo mzungu akiwa kwenye show yao ya Ibra Homecoming, na alicheza huyo mzungu pamoja na mama yake Harmonize. Jambo la kufurahi sana, tunaona Harmonize anafanya vitu ambavyo vinapendeza. Lakini muda huo huo tunamuona Sarah TZ. Sarah TZ amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo hadi sasa hivi havieleweki. Kutoka amuone mzungu mwenzake ametua Bongo, Sarah TZ ambaye Harmonize hakumzungumzia sana kwenye mahusiano yake kwamba ni mtu ambaye aliteka moyo wake, lakini alisema alimsupport sana. Lakini Sarah TZ ameonekana sehemu kadhaa kadhaa akifanya vitu tofauti tofauti. Kitu cha kwanza ambacho Sarah TZ amemfanyia Harmonize ni surprise. Ameanza kurusha picha zote walizokuwa pamoja na Harmonize wakibang sehemu mbalimbali za starehe Dar es Salaam, Pwani na vitu kama hivyo. Lakini Sarah TZ hakuishia hapo, pia ameonyesha jinsi gani amemisi uwepo wa mzee baba Harmonize. Kumbuka kwamba Sarah TZ na Harmonize wameshare experience, wameishi katika maisha ya hapa na pale. Hilo jambo ambalo limeanza kuleta sintofahamu, watu wanasema.